Yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza kukomboa.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Inaweza mambo yote.
Amen. Hallelujah. Takatifu. Amen. Hallelujah.
Wewe ni Mungu. Amen. Haleluya. Wewe ni Mungu. Amen. Haleluya. Wewe ni Mungu muweza yote, ewe kimbilio na tegemeo letu, twasema hakuna mwingine aliye kama wewe Baba. Ewe tegemeo na tumaini letu na tena kimbilio letu. Mfalme, kimbilio, wewe ni Mungu muweza yote.
Twakusongea. Amen. Hallelujah. Twakusongea. Amen. Hallelujah.
Wewe ni Mungu.
Uanze kulitia jina lake Bwana. Endelea ukiomba popote ulipo, usinyamaze. Nena na Bwana, nena na Bwana.
Tunakupenda. Amen. Baba wetu tunakupenda. Amen. Hallelujah.
Tumia fursa na nafasi kujikabidhi mikononi mwake Bwana, maana jawabu lako limo mikononi mwa Bwana. Bwana anatamani kusikia hiyo sauti yako. Kwa imani ambayo imo ndani mwako, fungua kinywa chako uanze kuomba.
Twakusongea. Amen. Hallelujah.
Baba wetu, Mungu wetu, Muumba mbingu na nchi, ni asante kwa sababu ya zawadi ya uzima ambayo umetupa.
Twakusongea. Amen. Hallelujah.
Asante Bwana kwa sababu kwa uweza wako umetukusanya katika madhabahu haya kwenye ukumbi huu Bwana. Hakika ni madhabahu yako ambayo ulisimamisha katika eneo hili la Kariakoo Bwana. Bwana, kwa nguvu na uweza wako ukakusanya makutano haya, umekusanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Mfalme wa wewe kimbilio na tegemeo letu, tunakiri ya kwamba wewe ni Mungu.
Wanapokongamana na kusanyika mbele zako Bwana, ukiwatazama hakuna mtakatifu ambaye unamuona, maana kila mmoja wa makutano ametindikiwa na neema yako.
Juu ya maisha yetu na mahali tupo, si kwa sababu yako mfalme wa amani. Tuomba rehema na huruma zako ziwe juu yetu Bwana Yesu.
Jehova, sote tuwatenda dhambi, dhambi na makosa zetu zote ziwazi mbele zako Bwana.
Sema na nyoyo zetu asubuhi njema, wacha umetutamanisha mahali hapa ukiwa na kusudi lako na penzi lako juu ya
Twaomba pitia kwa dhabihu ya worship, dhabihu tunakuabudu nayo Bwana, ukubali kuweza kututakasa kwa damu ya Kristo Yesu. Naomba damu ya Kristo Yesu juu ya makutano haya, naomba damu ya Kristo Yesu juu ya kila mmoja wetu, na nena damu ya Kristo Yesu juu ya ukumbi huu, na nena damu ya Kristo Yesu katika madhabahu haya. Wacha damu hiyo ikatakase, takasa kwa neno lako, takasa kwa moto wa madhabahu ya mbingu. Kusanya machukizo yote, dhambi na makosa, yakusanya ukayatupe katika kaburi la kuweza kusahaulika. Tukumbuke tena siku ya leo, wasana wakati huu, tavuvia nguvu zako. Twajua ya kwamba pasipo Roho yako Bwana hatuwezi jambo lolote. Hivyo twakuomba tukiwa tumenyenyekea, tutangulie Bwana katika ibada hii ya leo. Tuongoze Bwana tunapotoa dhabihu zetu, ujidhihirishe Mfalme, ukitekeleza mapinduzi, mapinduzi ya kiroho. Chochote kilichoinuka, kile chenye kuinuliwa, kitakachoinuka kinyume na siku ya leo, kiwe ni cha devil worshiper, kiwe cha Illuminati, kiwe ni cha Freemason, kiwe cha wachawi washirikina na waganga, twasimama kinyume nacho katika jina la Yesu, tukiinuka kinyume na laana zote zilizowachiliwa juu ya kanisa lako, maagano yote yaliyowachiliwa kinyume na kanisa lako, misukumo zote za maroho wachafu na mapepo wachafu wenye kutumwa na kujituma kinyume na ibada siku ya leo, tunawakamata mateka katika jina la Yesu, tukiving'oa vyote kwa misingi yao, twaving'oa vyote kwa mizizi yao, twaviangusha na kuviharibu, twavibomoa na kuvivunja-vunja, twavikatakata na kuvitawanya katika jina la Yesu. Tukikamata watawala wenye nguvu wote, wenye mamlaka wote, wakuu wote na wafalme wote ambao wamekamata anga ya taifa hili, anga ya jiji la Nairobi, anga ya mtaa wa Kariakoo, tunawang'oa wote kwa misingi yao, tuwaporomosha wote na mizizi yao, tuwaangusha chini ya wayo zetu, tukifungulisha anga ya taifa letu. Mbingu ya kwanza twafungulisha kwa moto wa Roho Mtakatifu. Mbingu ya pili twafungulisha kwa moto wa Roho Mtakatifu. Mbingu ya tatu twafungulisha Bwana kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kiti chako cha enzi tumekifungulisha tukiwa tumenyenyekea. Twakuomba Bwana usitufiche uso wako wala kutuzibia masikio yako. Pokea dua zetu, pokea dhabihu zetu, pokea vilio vyetu, pokea sala zetu. Ufanye hima kuweza kutujibu na kuweza kutuonekania. Tawala ibada hizi, tawala dhabihu hii, jidhihirishe kwa wazi ukitenda ishara na miujiza. Twasema ni asante, maana tayari umeshatenda, na ni katika jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho wako Mtakatifu tumeomba sote, Na kwa pamoja tuseme amen. Popote uliposema amen, rudia kusema neno amina. Hebu pigia Roho wa Bwana makofi mazuri.